Mimi ni Dr. Kigocha Okeng'o, ni daktari bingwa wa misuli, mishipa fahamu na ubongo kutoka hapa Mloganzila, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Leo tutaongelea juu ya kipanda uso. Kipanda uso ni nini haswa? Kipanda uso ni aina ya kichwa ambacho asilimia ya watu, actually ni asilimia kama 80 ya watu wanarithi. Kwa hiyo kinaanza taratibu taratibu, kinagonga, afu kinaweza kugonga mpaka siku 3. Na inapata wanawake zaidi. Hata wanaume wanapata, lakini asilimia dunia nzima ni wanawake ndio wanapata. Na inaweza kumpata mtu yoyote. Lakini takwimu zinaonyesha ni watu kati ya miaka 30, 20 mpaka 30 ndio wanapata zaidi. Na kadri umri unaenda ndio kichwa kinazidi kupungua mpaka baadaye kinakata kabisa. Kwa hiyo hichi kichwa hichi kisababishi viko vingi. Inasababishwa na mishipa ya damu kutanuka, kusinyaa, kuna hormones hapo zipo, kuna mishipa ya fahamu pia iko. Kwa hiyo ni complex, inasababishi vingi. Na ina phases 4. Kwa phase ya kwanza unajisikia umechoka choka, una hasira. Phase ya pili sasa unaanza kuona kama kimulimuli, nyota nyota. Unasikia vitu vinakuchoma choma kwenye ngozi, unasikia kama una ganzi. Baadaye ndo kichwa chenyewe kinaanza sasa. Na hichi kichwa kinagonga, kinadunda na kinaweza kukaa mpaka siku 3. Baada ya hapo unajisikia umechoka, unataka tu kulalalala. Na hichi kichwa kina tiba. Kwa hiyo mkija kwenye kliniki yetu ya mishipa fahamu hapa Mloganzila, tunaweza kuwapatia tiba za aina 3. Kwanza tunaweza kukupa abortive therapy ambayo hicho kama kichwa kinauma sana tunakupa dawa ambazo kinaacha. Tunaweza kukupa dawa ambayo ni preventive therapy ambayo inafanya sasa kichwa kisiume, na hiyo dawa unatakiwa utumie sio chini ya miezi 3 mpaka 6 au zaidi. Tiba ya tatu sasa kuna relaxation techniques, kuna avoidance, yani unatakiwa uachane na vile visababishi ambazo sasa ni kama ukinywa pombe unapata kichwa, unabidi uachane na pombe, usikae sehemu zenye kelele sana, na usihakikisha unakula mlo kwa wakati, sababu kama una njaa au una kiu sana kichwa sasa kinaanza kuanza. Kliniki yetu inapatikana hapa hapa Mloganzila, Hospitali ya Taifa Muhimbili, na tupo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi kuanzia saa 3 mpaka kwenye saa 11.